Ah, Bwana Ngozera.
Niambie.
Habari ya uzima bwana?
Salama kiongozi.
Kwema?
Kwema.
Ah, karibu sana bwana.
Ah, ndugu yangu, shukrani. Mimi siwezi kuingia ndani kwa kuwa wewe umefika hapa. Wala sioni kama kuna umuhimu sana mimi kufika ndani.
Sasa.
Ndugu yangu, vipi? Una changamoto gani? Maana siku ya tatu hujafika kazini.
Changamoto? Hamna changamoto. Sema kwamba unajua tena kuna mida unakuta unachoka, unamwapa na ngoja hata siku mbili tatu hizi nikae na familia kidogo, ni relax nao. Si unajua nao wana haki rafiki yangu, kukaa na familia na mke na watoto. Na uonekane na wewe baba upo. Kazi hizi sipo tu, nitakuja kazini usiwe na shaka, nitakuja bana.
Ni kweli. Umetutia wasiwasi hadi sisi wafanyakazi wenzako. Kwa sababu unajua ukiingia kazini huyu hayupo, huyu hayupo. Huyu vipi anaumwa au shida nini? Ndio maana nikaona kabla ya kufika kazini nikaona ni muhimu sana nipitie hapa ili nikujulie hali. Ila kama uko salama basi ni jambo la heri, ila pia bado tunakuhitaji kazini. Kuna kitu nilitaka nisahau tena cha umuhimu sana. Pia mshahara umetoka. Wewe peke yako ndio hujafika pale kwenda kuchukua. Unatakiwa uende ukachukue pesa yako ndugu yangu.
Bana, kuhusu swala la mshahara, nishamwacha mke wangu. Vitu vyote, vielelezo vyote vinavyotakiwa nishamkabidhi. Kwa ni yeye tu. Iwe leo, kesho, kesho kutwa, wakati wote atakuja kuchukua. Si unajua tena yule ni mke wangu, changu ni chake, chake ni changu.
Mr. Gumo, kama sijakuelewa, yani umemaanisha kwamba umemwachia mke wako kivipi yani? Sio kawaida yako kabisa yani. Eh? Kivipi umemwachia shemeji ndo aje achukue mshahara wako?
Swala la kusema kwamba hujawahi kuniona mke wangu anakuja kuchukua. Ah, si hayo tena mambo ya nyumbani ndugu yangu. Hayo tena sio mambo ya kutaka kuchunguzana bana. Naonekana sasa umekuja vizuri, lakini sasa unataka kuingia kwenye mambo mengine ya kutaka kunichunguza mambo ya familia yangu ikoje rafiki yangu. Tusitake kufuatiliana sasa kwa design hiyo.
Ah.
Mimi nimekwambia yule ni mke wangu namwamini na atakuja kuchukua. Mke wangu amekuja ni sasa na mimi nimekuja.
Ah, hapana ndugu yangu. Usininukuu vibaya. Ni katika hali tu kwa sababu sio kawaida. Sijazoea. Yaani hii itakuwa sasa ni kama mara ya kwanza. Basi haya, wacha mimi nikuache nifike hivi.
Watu wengine wanakuja vizuri, baadaye tena wanaleta mambo mengine hayapo. Sasa anasema hajawahi kuona mke wangu anaenda kuchukua. Sasa mke wangu akienda kuchukua si analeta nyumbani anakuja kutumia. Nikienda kuchukua mimi tutakuja kutumia na mke wangu. Mke wangu akienda kuchukua haina shida, sababu ni mke wangu. Ah, watu wengine bana wanakuwa na mambo yao ya ajabu ajabu sana. Mke wangu, mbona toa vitu mkononi, una ndoo, ina maji, unataka kufanya nini?
Abe mume wangu. Nataka kudeki.
Ah, mke wangu. Wewe nilishakwambia kwamba kazi ya kudeki, kuosha vyombo, kufua, yani kazi ndogo ndogo hizo za ndani hapa, niachie mimi mume wako, nikusaidie mke wangu na wewe upate kupumzika.
Mume wangu. Ah, na ili mwili ndugu yangu sitazidi kuchanika.
Kwa hiyo mke wangu ni wakati wa mimi kukuonesha upendo, yani ninavyokupenda mke wangu. Kwa hiyo ni wakati na wewe wa kupumzika mke wangu. Hizi kazi za nyumbani hapa nishakwambia mke wangu. Hizi nikusaidie na wakati wewe. Kapumzike bana.
Kweli?
Eh.
Kabisa.
Ah, mke wangu. Hapo wewe unaona kwamba mimi siwezi kudeki nyumba ikang'aa au?
Jamani. Sijui nitake nini jamani. Maana kama vyote napewa kwako napata. Hapo nitake nini sasa? Eh?
Sasa mke wangu mimi ninachokuhakikishia, kazi ndogo ndogo, kuosha vyombo, kufua nini na nini, hizo nishakwambia niachie. Nipo hapa nyumbani kwa sababu ya kukusaidia. Sawa mke wangu?
Mm. Sawa.
Eh, wewe ukakaa ukapumzike na wewe una kazi zako. Wewe hapa sio mfanyakazi. Sawa? Wewe una kazi zako, kunifurahisha pale ndani, kunisalia watoto. Sawa? Ili usikose kisingizio kwa mimi niachie hizo kazi nifanye. Sawa mke wangu.
We baba, mbona utaniua jamani?
Baba.
Ah, Macho mwanangu.
Baba, lakini baba, ni kwa nini wewe unadeki ikiwa mama yupo, mimi nipo? Baba, hiyo kazi uniachie mimi nifanye.
Mwanangu, mama yako nimeamua kumsaidia kwanza apumzike. Na wewe hizi sio kazi zako hizi. Hasikuhusu hizi. Wewe kafanya kazi zako zinazokuhusu, nenda kajisomee. Hii kazi acha nimsaidie mama yako naye apumzike.
Lakini baba, mbona unafanya vitu ambavyo havifai katika jamii? Hivi kwa mfano babangu akaja mgeni sasa hivi akakukuta unadeki, si unakuwa umejidhalilisha babangu? Eh? Acha sisi tufanye.
Yaani mimi nafanya kazi za nyumbani, namsaidia mke wangu. Wewe unasema najisalilisha. Kwani kuna kazi ya kiume au ya kike? Wewe kama umeona hii haifai, nenda kakae ndani kasome, sijakwambia udeki wewe. Wakati utafika na utakuwa na mke wako, tutaona kwamba utakuwa unamsaidia au hutakuwa unamsaidia. Nenda ndani huko. Ah, mitoto mingine bana nataka kufuata fuatilia kufanya mambo mengine yasiyo muhusu. Ah.
Mjomba. Mjomba, mimi na matatizo sana. Yaani babangu mimi sasa hivi haeleweki. Baba imefika wakati yeye anadeki. Baba anaosha vyombo. Alafu mimi naamini wewe ni rafiki mzuri sana wa baba. Licha ya kuwa mnafanya kazi moja, mmetoka mbali tangu mnasoma. Kwa hiyo mimi naomba ukae na baba uongee naye. Jaribu kumwelekeza. Yeye ni baba, asimame kama baba mjomba.
Nisikilize Macho. Kiukweli ninafahamu kuwa baba yako kweli amebadilika. Yaani amenistaajabisha sana. Juzi nilimpitia pale nyumbani. Kikubwa tu nilikuwa nahitaji kumwambia kuwa mshahara umetoka. Na pia yeye kazini haonekani. Lakini akaniambia kwamba mshahara wake atakuja kuchukua mkewe. Kiukweli ni kitu ambacho kimenistaajabisha kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Sijatarajia kama rafiki yangu angeniambia jambo kama hilo.
Yaani mjomba, mimi ninavyokuambia, mama sasa hivi amekuwa kama baba na baba amekuwa kama mama. Imefika wakati mamangu mimi anamtuma baba kwenda kununua vitu na mahitaji ya nyumbani. Ananunua nyanya, anapika, anamosha miguu mama, ambazo kazi hizo alibidi afanye mama, lakini amekuwa anafanya baba. Lakini mjomba, mimi wewe nakuamini sana. Wewe ni mtu wa karibu sana na baba. Jaribu kuongea naye.
Hilo ni jambo ambalo linahitajika nikae na baba yako tulizungumze, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Unajua rafiki yangu sikumzoea kuwa katika hali kama hiyo. Pia unahitajika sana upige moyo konde, kwa kuwa wewe ni mtoto wa kiume. Kuna mambo mengi sana yatapita, lakini unahitajika upambane nayo. Unahitajika wewe kama mtoto wa kiume, na nilitarajia kwa kuwa wewe ni mtoto wake wa kwanza, hukutakiwa uishi katika mazingira kama hayo. Ukizingatia anafanya kazi, anapata pesa, hukutakiwa kuishi katika mazingira kama hayo.
Haina shida mjomba. Mimi nitashukuru sana kwa sababu baba yangu sitamani apotee. Sitamani nimpoteze baba tena kama nilivyompoteza mamangu. Sitamani. Kaa naye, zungumza naye. Naamini kwa kuwa wewe ni rafiki yake wa karibu atakuelewa.
Ondoa shaka. Hilo mimi nitalifanyia kazi. Kwa sasa naelekea hivi. Ila sintompigia simu, ila nitamtafuta tukutane ana kwa ana. Hili jambo tuliweke sawa.
Sawa.
Nadhani utakuwa umenielewa.
Ndio.
Basi uwe na siku njema.
Tizama. Ha! Wewe si ulikuwa unajifanya jeuri wewe. Sasa imebakia utakuwa unampeleka chooni na kwenda kumuosha, alafu unambeba mgongoni unamrudisha ndani. Mimi ndio Bikwega. Dawa zangu mimi nimenunua bei mbaya na lazima zifanye kazi. Ujeuri wako uko wapi sasa? Umekwisha. Sisi ndio wasomi tuliosoma uchawi kwenye vikungugu. Uko wapi? Umekwisha. Unaosha vyombo kama mtoto wa kike. Kinachofuata sasa hivi ni kukufanya zezeta na kukufukuza na mwanangu achukue mali. Mimi ndio Bikwega. Dawa za kunywa wewe umelamba, dawa za kuoga wewe umekanyaga. Pumbavu mkubwa. Msomi msomi, umesoma nini? Ulichokisoma kitu gani? Sasa utasoma vyombo na utafanya kazi zote za ndani, na ikiwezekana hata nguo utakuwa unafua, mpaka chupi zake na shidiria zake utakuwa unamfulia. Pumbavu mkubwa. Mwanaume gani? Mwanaume si ndevu tu. Tumekuweka hapa kwenye kiganja ufurukuti hapa mwanangu, hapa utoki. Pumbavu.
We kijana, unakwenda wapi? Yaani we kwa kuzurura au jambo unazurura zurura tu. Mwangalie miguu imekupauka, kisigino kama mkate wa jelo. Wapi unakwenda?
Yaani unajua unapenda kutokea tokea ghafla tu. Hujui mimi ni binadamu, wewe ni marehemu. Mimi huwa nastuka.
Mimi ni nafsi, tena ni upepo. Mimi kutokea ghafla ni kitu cha kawaida. Natokea ghafla kama ushuzi, ghafla kama chafya. Sasa basi, nimekuja tu nikujulishe kwamba yule mzee nilokuambia atakusaidia, naona kama wanambwela mbwela kiuchawi, na mimi pia nina nguvu zangu na nina majukumu mengine. Muda unaenda, sina budi kwenda kupambana na yule bibi. Nitaenda kupambana naye mwenyewe, ni msulubu barabara, ni minye kiminyo cha mbwa koko mpaka aliye atajua ajui.
Unataka uende kwa yule bibi. Vipi kuhusu nguvu zako na zake?
Usijali, mimi nina nguvu mara mbili, hawezi akanishinda. Yule ni mchumba tu, mtoto wa kike ashindane na mimi anijui vizuri. Safari hii nataka nimwonyeshe upande wangu wa pili, atajuta, maji ataita mma.
Sawa.
Wacha nikapambane naye.
Ni nini hicho? Kitu gani kimekuja hapa nyumbani kwangu?
Unaniumiza. Nisamehe. Toka!